Tena katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu. Tunashukuru ya kwamba tuna Jumapili nyingine ya kwanza ya mwezi wa 5. Nataka kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo, na nataka kuwaalika katika maombi tunapoingia katika neno la Bwana. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, wewe ambaye umeheshimika, ni asante kwa sababu ya kutukusanya pamoja tena katika mitandao tunayo tumia kwa wakati huu kufikisha ujumbe na kutiana nguvu. Naomba ya kwamba Mungu utaendelea kutuliza roho za watu wako, utaendelea kutana na haja zao, na neno hili ambalo umelitayarisha utaweza kulitumia kufikia watu wako. Neno hili bila pumzi yako ni neno tu lingine lile, lakini ukiweka pumzi na kulifanya uhai, basi tunajua kwamba litafanya kazi katika mioyo ya watu wako na wataendelea kutiwa nguvu. Kwa hivyo litumie sasa, kwa sababu watu wako wanasikiza, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nataka kualika katika neno ambalo linatoka katika kitabu cha Zaburi 73. Na kwa kawaida tunasema ya kwamba wakati mgumu unapofika, mahali pa kukimbilia ni katika Zaburi. Kwa sababu Zaburi ziliandikwa na watu waliokuwa na changamoto na ugumu wa maisha, na lilieleza mambo kama yalivyokuwa. Na Zaburi ambayo nataka tuishiriki ni Zaburi ya 73, ambayo ni Zaburi zilizoandikwa na Asaf. Nataka kusoma mstari wa kwanza hadi 10 kwa haraka, na naamini ya kwamba utaendeleza mistari hiyo mingine, alafu tulete wazo hilo kwetu. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyoni mwao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana niliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani yao wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Neno ambalo tumelisoma, kama nilivyotangulia kusema, ni kati ya Zaburi ambazo ziliandikwa na mwimbaji mmoja aliyeitwa Asaf. Na Zaburi ya 73 inaelekea kulingana na Zaburi ya 37. Na inaanza Zaburi ya 73 inaanza kifungu cha Zaburi zinazoitwa the Levitical Book, na ni sehemu ya tatu ya vile ambavyo Zaburi zilivyopangwa. Na Zaburi hii inaongea kuhusu hekalu, na ukisoma mahali ambapo tumesoma utakuta ya kwamba mtumishi wa Mungu huyu anayeandika Zaburi hii alikuwa na changamoto nyingi na kutoelewa mambo yalivyokuwa. Jambo moja ambalo lilimhuzunisha ni kuona ya kwamba watu ambao hamwamini Mungu na wamuogopi Mungu, watu ambao ni waasi, walikuwa na maisha mazuri kuliko watu ambao wanamuogopa Mungu. Ya kwamba the evil men prospered while godly men often in serious distress and need. Watu wa Mungu ambao wanamtegemea Mungu na kumwogopa Mungu na kumwabudu Mungu na kumfanyia Mungu kazi, Mwandishi wa Zaburi alipoangalia aliona kana kwamba hao waliumia na maisha na walikuwa na changamoto nyingi ya maisha ikilinganishwa na wale watu ambao waliishi maisha yao kana kwamba hakuna Mungu na hawana tumaini lolote katika Mungu. Na tunaambiwa ya kwamba mwandishi huyu aliendelea kutoelewa mambo mengi vile ambavyo maisha yalivyokuwa. Na pengine siku ya leo, hata ingawa tunapitia changamoto kama hizo za kuona watu wengine ambao hawamwamini Mungu wakiendelea kunawiri na kuwa na kiburi katika maisha, pengine hilo si jambo kubwa sana linalotusumbua kwa wakati huu, lakini wewe ambao unanisikiza, pengine una changamoto yako na changamoto ambazo unapitia na hauwezi kuelewa kwa nini mambo haya yanaendelea katika maisha yako. Kitu kimoja ambacho tunaweza kujifunza na Zaburi hii, ambayo wakati ambapo mwandishi huyu anaongea ilikuwa karibu sana, ukisoma mstari wa pili, alikuwa karibu sana kuondoka katika uwepo wa Mungu na kuanza kushuku vile ambavyo Mungu alivyokuwa akifanya mambo. Lakini kitu kimoja ambacho tunaweza kujifunza, sehemu tu ya moja ya mstari wa kwanza, anaanza kwa kukiri ya kwamba Mungu ni mwema.
Anasema ya kwamba Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa wote walio na mioyo safi. Hii inamaanisha nini? Ya kwamba mwandishi huu ambaye ameanza na summary ama ameanza na mambo na summary ya kile ambacho alikuwa anasema na akatangulia na summary. Kwa kawaida tunajua ya kwamba mambo huandikwa alafu mwishowe ndio unaomalizia kwa kueleza ama kile ambacho tunaiita katika Kiingereza the summary. Lakini yeye ameanza nayo baada ya kuwa na shauku, baada ya kuwa na changamoto na maswali mengi, amefikia mahali ambapo amesema ya kwamba na katika haya mambo yote ambayo nimeyataja kuna kitu kimoja ambacho nasimamisha ya kwamba Mungu ni mwema. Nini ambacho tunajifunza na Zaburi hii? Tunajifunza ya kwamba ni kawaida ya Wakristo waliomtegemea Mungu wakati mwingine kushuku Mungu na hata kumuuliza maswali. Wakati mwingine tunauliza Mungu kama vile ambavyo wanafunzi wa Yesu walimuuliza siku moja, haujali ya kwamba tunaangamia? Sisi wakati mwingine tunafikia wakati ambapo tunauliza Mungu, kwa nini mambo haya yananisumbua? Kwa nini Mungu mwema mimi ndiye ninayeteseka? Kwa nini watoto wangu wanakaa vile walivyo? Kwa nini ndoa yangu ina changamoto? Hiyo ni kawaida ya Wakristo kwa sababu sisi ni watu, na wakati mwingine Mungu anaruhusu tukaweza kuyauliza yale maswali. Lakini jambo moja ambalo tunajifunza na Zaburi hii ni ati ya kwamba hata wakati ambapo tunajiuliza maswali hii, lazima tukue na jambo moja ambalo tunaweza kulisimamisha na ambayo zinaweza kumaliza doubt zetu zote na mambo ambayo tunashuku yote na kuturudisha katika imani yetu katika Mungu. Nayo ambayo tunajifunza siku ya leo ni ya kwamba tunaweza kusimama kwa kusema ya kwamba Mungu ni mwema. Kwa kawaida siku hizi tumekuwa na salamu ambazo tunasalamiana katika makanisa, katika mikutano ya siasa na sehemu zingine. Tunasema ya kwamba Mungu ni mwema na tunasema ya kwamba ni kweli Mungu ni mwema kila wakati. Kwa Kiingereza tunasema ya kwamba God is good all the time and that is in nature, kwa sababu Mungu hawezi kubadilika kuwa Mungu mwema hata katika shida zetu. Na kwa hivyo kile ambacho nataka kuhimiza tunapoanza mwezi mwingine, tunapoendelea kukaa katika nyumba zetu, kazi zetu zinapoendelea kuharibika, maisha yanapoendelea kukua na maswali ambayo hatuwezi kupata majibu, ni ya kwamba lazima tukubali na tuendelee kuweka imani yetu katika Mungu huyu ambaye ni mwema. Jambo moja ambalo mimi nimechagua kulifanya, hata shetani anapoleta maswali na anapotusukuma, wakati mwingine tumekaa na magonjwa ambayo yametusumbua kwa muda mrefu, wakati mwingine tumeombea mambo ambayo hayaendi vizuri, wengine ambao wanasikia sauti hii hawana kazi, hawawezi kulipa nyumba, hawawezi kuendelea na maisha yao vizuri kwa sababu pengine ndoa zao zina shida, watoto wao wamerebel na kuenda kinyume na vile ambavyo wangependa wakue. Nataka kuahidi ya kwamba katika hali hizo, kile ambacho ninajua ni ya kwamba Mungu ni mwema, na kile ambacho nimechagua kukifanya, na naomba yule ambaye anasikiza neno hili akaweza kulifanya, ni ya kwamba tuweze kushikilia kile ambacho tunajua, na kile ambacho tunajua ni ya kwamba Mungu ni mwema, na tusahau yale ambayo tuyajui, kwa sababu ni mambo mengi sana yatatendeka katika dunia na hatutaweza kuyatafsiri, hatutaweza kuyaeleza, lakini kile ambacho tunaweza kueleza, kwa sababu kimekuwa kwa muda, watu wengi wameweza kukubaliana na jambo hili, ni ya kwamba Mungu ni mwema. Na kama tutaweza kusimama na kukubali na kushikilia hapo ya kwamba Mungu ni mwema kila wakati na hawezi kubadilika, basi tutaondoa macho yetu kwa shida zinazotusumbua na mambo yote ambayo yanatusumbua, na tuangalie Mungu ambaye ni mzuri, na tuweze kusimamia hapo na maisha yetu yatakuwa mazuri. Nataka kuomba ya kwamba kila mmoja ambaye anasikiza ujumbe huu ya kwamba atashikilia hapo, kwa sababu kile ambacho unapitia kwa wakati huu, miaka mingine milioni 1 ama milioni 3 hakitakuwa na maana. Kile ambacho kitakuwa hakijabadilika miaka hiyo, pengine siku hiyo Yesu Kristo atakuwa amekuja na kuchukua kanisa lake, hatutakuwa na mwili huu tena, tutakuwa tumebadilishiwa hali ya maisha yetu. Basi kile ambacho kitaendelea kuwa hata wakati huo ni ya kwamba Mungu ataendelea kuwa mwema na hajabadilika kutoka aumbe dunia. Nyakati zote wale wote tunaosoma katika neno lake tunaamini na kukubaliana nao ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Na kwa hivyo kile ambacho tunajifunza siku ya leo na ambacho tutasimamia siku ya leo ni ya kwamba Mungu huyu ambaye ametuweka uhai, ambaye ametupa chakula chetu cha kila siku, ambaye ametukirimia vitu ambavyo vingi kiasi ya kwamba hatuwezi kuzihesabu, Ni mwema na tutaendelea kusimama na jambo hilo siku zote za maisha yetu. Naomba ya kwamba mwezi huu utakuwa ni mwezi wa baraka. Na tunaomba ya kwamba vile ambavyo umeanza si hivyo utamalizika, kwa sababu Mungu wetu ni mwema na anaweza na ana nguvu na mamlaka ya kubadilisha vitu na nyakati. Ni ya kwamba mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumeona Mungu ambaye amejibu maombi yetu na kubadilisha mambo vile tunavyoyaona. Lakini kitu kimoja ambacho nataka tujikumbushe ni ya kwamba hata kama mambo yatakuwa yamebadilika, tutaendelea kusimama na kukiri ya kwamba Mungu huyu ni mwema na anaweza kutegemewa, kwa sababu nyakati na majira na vitu vyote viko chini ya mamlaka yake. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwasimamisha na aendelee kuwakumbusha ya kwamba yeye yako na mpango mzuri na maalumu na maisha yetu, na ya kwamba ni Mungu ambaye hawezi kubadilika, ndiye alikuwa jana, leo na hata milele, na tunaweza endelea kumtegemea kama Mungu mwema. Nataka kuomba na kuamini ya kwamba tutaendelea kushikilia hapo hadi wakati ambapo mambo ambayo tunayapitia kibinafsi na kama nchi na dunia atakapobadilika, na hata kama hayatabadilika, tunajua ya kwamba yeye ana mpango mzuri kama anavyotuahidi katika kitabu cha Warumi, ya kwamba yote yanafanyika kwa wema kwa wale wote ambao wanampenda Mungu. Asante Mungu wetu kwa sababu ya neno lako ambalo umelileta kwetu. Kama nilivyotangulia kusema ni ya kwamba neno hili linapata maana unapoliweka uhai. Na kwa hivyo naomba ya kwamba linapofikia watu wako asubuhi ya leo, ya kwamba litakuwa na maana kwao, na ya kwamba litawasaidia katika hatua ya siku zote za mwezi huu ambao tumeuanza mwezi wa 5, na litaendelea kutuhimiza tukijua ya kwamba Mungu ni mwema. Yeye ndiye tunayehitaji kuwa mwema, kwa sababu mambo mengine mema na maisha yetu hubadilika, lakini Mungu anaendelea kuwa Mungu katika nyakati zote. Na kwa hivyo wabariki wapendwa hawa, endelea kukutana na haja zao zote, na Mungu endelea kuwahimiza, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hajafungiwa, anaweza kufanya kazi na watu wake mahali popote na nyakati zozote. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.